Witi, karibu kwa taarifa kamili. Maelfu ya wakazi wa Mukuru Kwa Njenga hapa jijini Nairobi sasa wanairai serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali kuchukua hatua ya dharura na kuwapelekea msaada wengi wao wanaolazimika kulala nje kwenye baridi baada ya makao yao kubomolewa. Shule, makanisa na hospitali ni miongoni mwa huduma muhimu ambazo sasa zimeathirika huku wenyeji wakibaki mahame. Mwanahabari wetu Kimani Githuku alizuru maeneo hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni bomoa bomoa ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika mtaa huu wa Mukuru Kwa Njenga kwa muda.
Hii ubomoaji ilianza kutoka Friday, tumekaa nje wiki mzima. Vitu zangu zilifunikiwa mpaka unga, kila kitu, sina chochote.
Watoto wanahangaika huko chini, wengine wajakula. Saa hii ni wiki tatu, wiki tatu watoto wanalala kwa uwanja.
Wakazi waliojawa na ghadhabu wakiwasilisha malalamishi yao.
Tunakaa nje, tunalala usiku na mchana, tunalala nje, hatuna cha kukula, maji hatuna, hatuna chochote.
Baadhi ya waathiriwa waliobahatika wakipata makao kwenye msikiti huu, japo wamesongamana, wanaishi tu.
Hata ardhi kama ni ya serikali, sisi wenyewe ni raia ya serikali, inafaa tupewe notice, tutoe vitu yetu. Saa hii hakuna nafasi tumepewa.
Hata hivyo, kuna wale ambao wamelazimika kupiga kambi kwenye uwanja huu wasijue watakapoenda.
Wale vile wamekuja kubomoa ni hata walifanya kinyama. Kuna wamama wamezaa pale saa hii open ground, kuna wazee, kuna watoto, kuna shule ambao zinafanya mtihani form 4 na standard 8 zimebomolewa. It is very inhuman. Mimi na appeal kwa Rais Uhuru Kenyatta. These are the citizens of Kenya. These are poor people. Saa hii mnapeleka chakula kwa drought areas. Serikali, rais, tafadhali, Minister of Devolution, leteni chakula hapo. You don't know how these people are staying. We are human beings. Let us be human.
Shughuli hizi za ubomoaji zimekuwa zikiendelea huku serikali ikiwania kuondoa majumba yaliyojengwa katika maeneo yaliyotengewa barabara.
Kwa sasa maelfu ya wakazi wa Mukuru Kwa Njenga wamebaki bila makao, wengi wakilazimika kulala kwenye kibaridi. Kwa sasa swali ni je, wataenda wapi? Kimani Githuku, KTN.